Huku waumini wa dini ya Kiislamu nchini wakitarajiwa kujiunga na wenzao kote ulimwenguni kwa mfungo wa Ramadhan hapo kesho.
الرحمن.
Mwenyekiti wa Baraza la Maimamu na Wahubiri Ukanda wa Mashariki, aliye pia imamu wa kaunti ya Machakos, Sheikh Ali Anas Abdallah, amewasihi Waislamu wote kujitayarisha ipasavyo kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Ramadhan.
Ni kalenda muhimu sana, na hata si katika kalenda ya Kiislamu tu, katika maisha ya mwanadamu ni siku zile ambazo kwamba ni siku muhimu sana katika maisha yetu kutekeleza ibada adhim. Mwezi mtukufu wa Ramadhan ni mwezi ambao kwamba Waislamu wanajikurubisha, wanakuwa karibu zaidi kutekeleza ibada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanajisacrifice kwa ajili ya kufunga na kujizuia kula na kunywa kuanzia alfajiri saa 11 mpaka saa 12 labda na nusu ama dakika 45 za jioni.
Kiongozi huyo wa Kiislamu ameondoa hofu ya kuwepo kwa mvutano kati ya Waislamu walioanza mfungo leo hii na wanaotarajiwa kuanza hapo kesho, akisema hilo linatokana na kutangulia kuonekana kwa mwezi maeneo mengine ya dunia, huku wengine wakiendelea kusubiri mwezi kuonekana.
Kwa wale ambao kwamba wameanza leo ni tarehe 1 kulingamana na kuonekana kwa mwezi. Sisi kama Waislamu kunakuwa na tofauti kidogo katika kuandama kwa mwezi. Kuna wale wanategemea ya kuwa mwezi ukiandama tu kutoka mashariki ya mbali, yaani Uarabuni, Saudia, tayari na wao ibada hii wanaanza kuitekeleza, na kuna wale ambao kwamba wanaitegemea kuona mwezi katika maeneo yao. Kwa hiyo kuna wenzetu ambao kwamba wameanza leo na kuna wengine wataanza kesho.
Vilevile, Sheikh Ali Abdallah ametoa wito kwa Waislamu wote kote nchini kutenda wema na kuendelea kuwasaidia wasiojiweza katika jamii katika kipindi hiki cha mwezi mtakatifu wa Ramadhan.
Katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, sisi kama viongozi wa kidini tunawahimiza Waislamu kuwa karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuleta toba kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kutekeleza majukumu, kuangalia wasiojiweza katika jamii, kuangalia wagonjwa, kuangalia wajane, kuangalia na wote kwa ujumla, tunakuwa karibu zaidi kuweza kushirikiana ili tuweze kutekeleza ibada hii adhimu ya mwezi mtukufu wa Ramadhan.
Kuhusu vita dhidi ya pombe haramu vinavyoendelea nchini, Sheikh Abdallah ameitaka serikali ya kitaifa kupitia Wizara ya Usalama wa Ndani kukaza kamba katika juhudi za kupigana na pombe haramu kote nchini.
Pia tunashukuru serikali yetu, serikali kuu, kwa ajenda waliokuja nayo, ajenda ya kupambana na ulevi katika jamii, mambo ya kupambana na drugs, mambo ya kupambana na ulevi, pombe hasa. Tumeshukuru sana ile hatua imechukuliwa haswa na Deputy President ya kuweza kupiga leseni, kupinga zile leseni ambazo kwamba zinatolewa kiholela katika jamii zetu. Sisi kama hata katika mji wa Machakos tulikuwa tumeathirika zaidi. Vijana wengi wasichana wamebeba mimba, vijana wengi wamekosa nguvu kazi, vijana wengi wamepoteza mwelekeo kwa sababu ya ulevi ambao kwamba uko katika jamii. Kwa hiyo tunashukuru ya kuwa government yetu imekuja na mpango wa kumaliza kabisa illicit brew.
العالمين الرحمن الرحيم مالك.
Mary Kyalo, Undugu TV.